Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Baada ya kujifungua, shauku ya wazazi ni kujua au kuona maendeleo na ukuaji mzuri wa mtoto. Katika video hii tufahamu kuhusu ukuaji na maendeleo ya mtoto wa miezi 6. Kipindi cha miezi 6 katika ukuaji wa mtoto ni kipindi cha kufurahisha kidogo. Mtoto anaendelea kukua kwa kasi sana kulinganisha na miezi iliyopita. Upande wa kushoto wa ubongo wa mtoto unaanza kuunganisha mawasiliano na upande wa kulia. Hali hiyo inamfanya mtoto kuwa na uwezo wa kudhibiti matendo yake. Wewe pamoja na mwanao sasa mnaanza kuelewana vizuri. Watoto wanaanza kuonesha hisia zao na unaweza kuwajua kama wana furaha au wana huzuni. Pia wanaanza kuonesha mwitikio kwa maneno wanayoyasikia. Mpaka kufikia miezi 6, watoto wanakuwa na uelewa mpana kuhusu wao wenyewe na ulimwengu wao wanaoishi. Watoto pia wanakuwa na uelewa mzuri wa kutofautisha wazazi wao, ndugu na watu wengine, na wanaweza kuwa na uoga kwa watu wasiowajua. Miezi 6 ni umri sahihi unaoshauriwa kuanza kumpa mtoto vyakula vingine tofauti na maziwa ya mama. Ni muhimu kumpa mtoto vyakula vyenye lishe mbalimbali, ikiwemo pamoja na madini chuma ili kumsaidia kuimarisha misuli ya taya. Misuli ya taya itamsaidia kutafuna vizuri na kuongea. Anza na vyakula vilaini kidogo kidogo, angalau mara moja kwa siku, huku ukiendelea kumnyonyesha. Na unapoanza kumpa vyakula vigumu, pia ni muhimu kumpa maji safi ya kunywa. Watoto wa miezi 6 sasa wanakuwa na uwezo wa kushika vitu vizuri na kuvivuta, na wanaweza kuhamisha kitu kutoka mkono mmoja na kushika mkono mwingine. Kwa umri huu bado ni vigumu kutambua kama mtoto anatumia mkono wa kushoto au wa kulia. Mikono yote miwili anaitumia sawa sawa. Kwa miezi 6 watoto wanakuwa na uwezo wa kugalagala chini. Hivyo umakini unahitajika sana kama utakuwa umemlaza mtoto juu ya vitu au kitandani. Watoto wanaanza kujisukuma chini wakijaribu kutambaa, wanaanza kujinyanyua kama utajaribu kumsimamisha, na wanakuwa na uwezo wa kujigeuza upande wowote wanaotaka wenyewe. Kwa mtoto wa miezi 6 anaweza kukereka unapomwacha peke yake kwa muda mrefu. Watoto wanaendelea kufurahia kushika vitu tofauti tofauti na kuviweka mdomoni. Watoto wa miezi 6 wanafurahia uwepo wako karibu yao na wanajifunza jinsi ya kukuelezea nini wanachokitaka kwa njia tofauti na kilio. Baadhi ya watoto katika umri huu wanaanza kuelewa baadhi ya maneno na kuyajua majina yao. Pia watoto wanakuwa na uwezo wa kutambua hisia zako kwa namna unavyozungumza, kama utaongelesha kwa ukali au kwa upole. Uwezo wa watoto kujifunza kuongea unakuwa kwa kasi. Unaweza kuanza kumsikia akitoa sauti tofauti tofauti na kurudia rudia baadhi ya maneno kama vile ba ba ba. Unaweza kurudia na wewe maneno anayoyasema ili kumsaidia kuendelea kujifunza kuongea. Ili kumsaidia mwanao kukua na kuwa na maendeleo mazuri, hakikisha vitu vinavyokuwa karibu yake ni salama, kwa sababu mtoto anashika kila kitu anachokiona na kukipeleka mdomoni. Msikilize na ongea na mwanao kwa kuangaliana usoni, muoneshe hisia tofauti tofauti na umjibu sauti zake anazozitoa. Watoto wanapenda kusomewa vitabu, hasa vitabu vyenye picha za kung'aa. Mfanye mtoto ajihisi yuko salama kama yuko na watu ambao hawajui. Watoto wana ukuaji tofauti. Kuna watoto wanawahi na kuna wengine wanachelewa kuonesha hatua hizi. Ila unapoona mambo haya kwa mwanao, ni muhimu kumuona daktari kwa msaada zaidi. Mtoto anaonekana kama hawajui wazazi wake na wala hana ishara yoyote hata kwa watu wake wa karibu. Mtoto haoneshi kuvutiwa na kitu chochote karibu yake wala kutaka kuvishika. Kama mtoto hajaanza kutoa sauti yoyote, mtoto anashindwa kukuangalia usoni. Na kama mtoto anasumbua kwa muda mrefu na anashindwa kutulizwa hata na mzazi au mlezi wake.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.